Us appreciate our God because of praise and worship.
Hallelujah.
Wakienda kukaa chini.
Hallelujah.
Asante sana praise and worship team. Alafu occupy the front seat, occupy the front seat tafadhali. Usikae nyuma. Usikae nyuma. Songa mbele, songa mbele tu. Bwana Yesu asifiwe. Let us appreciate God because of our Pastor Silas. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Ako pamoja nasi. Wacha tumpigie makofi, tumpigie Yesu makofi kwa sababu ya admin. Wacha tumpigie Bwana Yesu makofi kwa sababu ya deaconess wako ndani ya nyumba. Wacha tumpigie makofi kwa sababu ya Veronica, our praise and worship leader. Wacha tumpigie Yesu makofi kwa sababu of Gloria, our outreach coordinator. Wacha tumpigie makofi kwa sababu ya media ministry. Tupigie tu Bwana Yesu makofi. Naona anafanya kazi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tumpigie Bwana Yesu makofi kwa sababu ya department zote ambazo tuko hapa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumshukuru Mungu kwa kufika kwenu kwa ibada hii, ibada ya kwanza. Karibu tunaimaliza, tuanze ibada ya pili. Nataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya neema iliyo juu ya Pastor Silas na neema iliyo juu ya Apostle Lewis akiwa huko Eldoret, ako mzima. Tuliongea naye, anaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda tu kwa neno haraka haraka, naona muda umesonga. Utafungua nami katika kitabu cha Judges chapter 6. Judges 6 from 11, verse 11. Judges 6 from verse 11. It is the year of evangelism and great harvest. The year of evangelism and great harvest. And the angel of the Lord came and sat under the terebinth tree which was in Ophrah, which belonged to Joash the Abiezrite, while his son Gideon threshed wheat in the winepress in order to hide in the Midianite. 12. And the angel of the Lord appeared to him and said to him, "The Lord is with you, you mighty man of valor." Gideon said to him, "O my Lord, if the Lord is with us, why then has this happened to us? And where are all his miracles which our father told us about? Saying, did not the Lord bring us up from the Egypt? But now the Lord has forsaken us and delivered us into the hands of the Midianites." Then the Lord turned to him and said, "Go in this might of yours, and you shall save Israel from the hand of Midianite. Have I not sent you?" So he said to him, "O my Lord, how can I save Israel? Indeed, my clan is the weakest in the Manasseh, and I am the least in my father's house." And the Lord said to him, "Surely I will be with you, and you shall defeat the Midianite as one man." Then he said to him, "If now I have found favor in your sight, then show me a sign that it is You whom with me. Wacha tufunge macho na tuombe. Baba, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Jehova, angalia neno lako linaenda kwa katika mioyo za watu wako Baba yangu. Tumie tu kama chombo Baba yangu. Wacha neno likapata nafasi katika hiyo mioyo, likabaki pale Jehova Nisi. Mwovu shetani asipate kuliondoa. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nikianza asubuhi hii ni historia ya Gideoni. Wana wa Israeli walimtenda Mungu maovu. Ilikuwa from verse 1. Walipomtenda Mungu maovu, Mungu akawatia katika mikono ya Midiani kwa miaka 7. So ukikuja hapa verse 11, Gideoni alikuwa anatoa ile ngano ili afiche Wamidiani wanapokuja wasipate nafasi ya kuichukua. Kwa sababu walikuwa wanakuja wanabeba mpaka mifugo, wanabeba ngano, wale wanabaki njaa. Mpaka walikuwa wanajificha kwa zile caves kwa sababu ya uoga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu naye akatuma malaika wake akamtokea Gideoni. Alipomtokea Gideoni akamwambia kwamba Bwana yu nawe, e shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapa Mungu anamuita Gideoni shujaa. Lakini Gideoni nao wamenyanyasika na Wamidiani. Wamefika mpaka extent ya kujificha kwa sababu ya Wamidiani. Mpaka anakuja anakataa hiyo jina la shujaa. Anasema mimi siwezi kuwa shujaa na tunapitia haya yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walikuwa wakitengeneza, wakipanda ngano, Wamidiani wanakuja wanaenda nayo. Yanajiona hana chochote, hana nguvu. Yeye si shujaa. Bwana Yesu asifiwe. So ilipoendelea walikuwa na conversation hapo na malaika. Mpaka Gideon anataka kuhakikisha kwamba kweli ni Mungu ametumana. Akamwambia malaika, kama ni wewe Mungu, fanya hili, ningoje hapo niende nikatengeneze mkate na nyama uje ule. Akakimbia akaenda akatengeneza, akaweka kwa jiwe. Alipoweka kwa jiwe, malaika aliweka tu kijiti, moto ukatoka ukalamba ile chakula yote. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haikutosha. So tulikuwa na madhabahu ya Baali ambayo ilikuwa yameteka hii kijiji. Wana wa Israeli walikuwa wamejenga madhabahu ya Baali. Haya madhabahu ndio yaliyopelekea kufika Mungu kuweka katika mikono ya Midiani. Bwana Yesu asifiwe. Yalikuwa maovu ambayo walimtenda Mungu, wakaacha njia za Mungu, wakaenda katika njia zao. Mpaka unaona Gideon analalamika na kuuliza, sio wewe uliotutoa Israeli ukatuleta huku? Sio wewe uliokuwa na unafanya miujiza wakati ule wa baba zetu? Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea, Gideoni kwa sababu ya uoga akaenda akabomoa yale madhabahu ya Baal, akajenga madhabahu ya Mungu aliyoita Jehovah Shalom, the Lord of Peace. Bwana Yesu asifiwe. Na haya madhabahu alijenga usiku kama wanakijiji wa muoni. Ukirudi hapo mwanzo, unaona kwamba hii kijiji kilikuwa kimegeuka kutoka kwa njia za Mungu. Walikuwa wanahitaji evangelism. Praise God. Walikuwa wanahitaji tu Mungu ashuke katika maisha yao na akatende mambo makuu ili wakamrudie na wakashinda Wamidiani. Kuna hali inafika katika familia zetu, tunamgeuka Mungu, anasababisha hali ije ndio tuweze kumkumbuka. Baba zetu na babu zetu walikuja wakatenda mabaya, wakamgeuka Mungu, wakatoka katika njia zake. Shida ikaja ikatupata. That's why tunapitia haya ambayo tunapitia. Lakini sisi tukigeuka tuseme tunataka Mungu ambaye anatuabudu, tunamwabudu, tunataka Mungu ambaye anatenda miujiza, naye atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Ilifika wakati wana wa Israeli wakajitenga. Walikuwa wanalala katika kevu wakimlilia Mungu, wakisema, ili hali walikuwa na Baali, lakini walikuwa wanajitenga, wanasema haya tutapitia mpaka lini? Kwa wakati huu pia unaweza kuwa katika hayo maswali. Unajiuliza. Gideon aliuliza Mungu, sio wewe uliyetutoa Misri ukakuja kututia katika mikono ya Wamidiani? Unaweza kuwa unajiuliza, sio wewe uliyetuokoa? Sio wewe uleta wokovu katika maisha yangu? Mbona nipitie haya? Lakini nataka kuhakikishia kwamba kuna jawabu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ana suluhisho. Jinsi alitumana yule malaika katika maisha ya Gideoni, pia wewe atakutembelea siku ya leo. Pia wewe atakutendea siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho unahitaji tu ni ile moyo wa kunyenyekea, ule moyo wa kumlilia Mungu. Gideon anafika katika mstari wa 13, namuuliza Gideon akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Haujafika kwa situation ya kujiuliza hivyo? Maybe hauna school fees, mtoto anataka aende shule, hauna chakula, unafika unajiuliza Mungu, mbona haya yote yananipata? Bwana Yesu asifiwe. Anarudi tena namuuliza, yako wapi matendo yako ya ajabu? Praise God. Unafika unauliza Mungu, wapi matendo yako ya ajabu? Wapi miujiza yako? Nataka kuona siku ya leo. Licha ya haya ambayo unapitia, unafika unamuuliza Mungu, wapi haya matendo yako ya ajabu? Yako wapi matendo yako ya ajabu waliohadithia baba zetu wakisema, je, si wewe uliyetuleta huku kutoka Misri? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana jawabu la shida yako. Mungu ana jawabu la hilo tatizo. Mungu ana jawabu ya hayo maswali. Mungu ana jawabu ya shida ambayo unapitia ndani. Ni wakati tu wewe kunyamaza na kumwambia Mungu niko hapa, kujificha, kwenda kwa kona kumwambia Mungu nimekuja siku ya leo, nataka nitembelewe. Nataka malaika wako akashuke jinsi alishukia Gideon. Bwana Yesu asifiwe. Unaona Gideon anatoka anaenda anabomoa yale madhabahu. Tunaweza kuwa tunapitia shida lakini si kupenda kwetu. Yale mambo ambayo baba zetu na mama zetu walitenda. Inabidi siku ya leo ukiri ya kwamba haya madhabahu ya familia yangu itakuja chini. Na ukisimama hivyo uendelee na evangelism, watu wa familia yako waokoke. Unaona Gideon anachukua hatua ya kutoka usiku kwenda kubomoa yale madhabahu ya Baal. Akamjengea Mungu madhabahu.
Ndio Mungu au upande wako, inataka pia ukamjengee madhabahu. Ikawa pia uko na madhabahu yako ambayo Mungu anajua. Madhabahu ambayo yatasimama wakati ambao uko na shida, unainua haya madhabahu unasema, Mungu niko hapa nipiganie. Hiyo haitawezekana kama haujasimama. Inataka usimame imara na utangaze ya kwamba nitamtumikia huyu Mungu, nitamjengea madhabahu. Praise God. Unaona wana wa Israeli wakiamka asubuhi wanapata madhabahu yako. Wanauliza nani mwenye amebomoa madhabahu ya Baal? Wanaita Baba Gideoni. Kile ambacho Baba Gideoni aliwaambia kwamba madhabahu ya Baal yenyewe ajitetee. Lakini kwa sababu yalikuwa ameshabomolewa hayakuwa na nguvu. Madhabahu ya Mungu ndiyo yalikuwa amesimama. Sasa hawangefanyia Gideoni kitu. Akabaki yeye ni shujaa ambaye atatetea ile kijiji. Akabaki yeye ni shujaa ambaye atatetea wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe ni shujaa kutetea familia yenu? Wewe ni shujaa ambaye atasimama katika pengo kwa sababu ya familia yenu? Wewe ni shujaa ambaye atasimama kwa pengo kwa sababu ya kijiji chenu? Wewe ni shujaa ambaye atasimama kwa pengo kwa sababu ya familia yako? Ama wewe ni mtu ambaye mambo yakienda vibaya unaanza kulalamika? Simamisha madhabahu ya Mungu katika boma lako. Simamisha madhabahu ya Mungu katika familia yenu. Praise God. Unaona wana wa Israeli wanashindwa cha kufanyia Gideoni kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Inafika wakati sasa unaenda vita. Hapo Mungu amewaambia kwamba wacha na kama ni Baali ajitetee. Baali alishindwa, ikabaki ni Mungu ndiye anasimama. Akasema sasa ni kutenga kwenda kwa vita. Yeye akaona umati ndio unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi wewe unaona sivyo Mungu anavyoona. Wewe unaweza kuwa unaona idadi kubwa, lakini Mungu anaona idadi ndogo. Yeye alichukua 30,000 men, lakini Mungu alimpea 300 men. Hao wanaume 300 ndio walioleta evangelism katika ile kijiji cha Israeli, walioshinda Wamidiani. Unaona, tukianza hapo mwenyewe amejidharau, amesema mimi si shujaa. Unaweza pita katika hali ya unafika kwamba mpaka unajidharau. Mungu akikwambia utapenya, utapenya, lakini wewe unaona uwezi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza fika uko katika hali ambayo umefinyika mpaka mtu akikwambia hii itawezekana, unaona haiwezekani. Unaweza kuwa na magonjwa ambayo unaona hii siwezi, lakini ukiachia Mungu itawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Haya maisha nataka tu Mungu achukue usukani, achukue tu nafasi yake. Wewe muite tu. Licha ya magumu ambayo unapita ndani, wewe mtegemee tu yeye. Simama katika pengo kama Gideoni. Kupitia kwa Gideoni, Taifa la Israeli lilipata evangelism na walikuwa wamemwacha Mungu, walikuwa wamesahau yale ambayo Mungu alikuwa amewatendea. Tuwe simama kwa nafasi kama Gideoni, ukaleta evangelism katika huu mji wa Nairobi, ukalete evangelism katika hapa Pipeline, ukalete evangelism katika familia yenu. Waliposhinda Wamidiani, Mungu aliwapigania, wakaona mazao makuu. Kile ambacho Wamidiani walikuwa wamechukua walirudisha. Kijiji chote kilimshujudia Mungu na kumwabudu. Praise God. Kuna mambo hayawezekani kwa akili zetu. Kuna vita hatuwezi sisi wenyewe. Wamidiani walikuwa wameshinda Waisraeli, ambalo ni taifa teule, kwa sababu hao walifanya kwa akili zao, hawakumhusisha Mungu, hawakumhusisha Yesu Kristo. Wakasema ni tuko hapa tupiganie. Unaweza kuwa unapigana kwa akili zako, unaweza kuwa unapambana kwa akili zako, lakini wakati unachukua tu step ya kumhusisha Mungu, anabadilisha vita zako. Umekuwa ukipigana ukishindwa, umekuwa ukienda kama wewe, umekuwa ukienda kwa elimu yako, umekuwa ukitafuta kazi kwa akili zako kwa sababu ya makaratasi uko nazo. Weka hayo makaratasi kando, mhusishe Mungu. Mwambie Mungu, niko hapa, nataka kuona ushindi wako. Haya magonjwa yamekuwa yakikutesa kwa sababu unakimbilia madaktari, unategemea fedha ambazo uko nazo. Wakati unaweka hao madaktari kando na fedha na unamwambia Mungu, nataka ku take over, Mungu ata take over. Bwana Yesu asifiwe. Huwa inafika wakati unasema mimi siwezi bila wewe Jehova. Wana wa Israeli walikuwa wakikimbia katika kevu wakimlilia Mungu. Gideoni alikuwa anatengeneza ile ngano kuficha akimlilia Mungu. Ndipo Mungu akasikia kilio chao. Umekuwa na maswali mengi ya kujiuliza. Sio Mungu ulisema nikiokoka maisha itabadilika? Umekuwa na maswali mengi katika maisha yako. Mungu nifanye hili aje? Mhusishe tu Mungu. Praise God. Kwa kila hatua mhusishe tu Mungu. Kwa maisha yetu tunaweza kuwa na Wamidiani wanatupeleka mbio. Hiyo shida ni Wamidiani. Hiyo challenge ni Wamidiani. Haya magonjwa ni Wamidiani. Hiyo school fees ni Wamidiani. Umefika mwisho hujui cha kufanya. Umekimbia mpaka uko na aibu, hujui cha kufanya. Lakini wakati unamwachia tu Mungu, Mungu ana take over. Wakati unamhusisha tu Mungu, unamwambia Mungu niko hapa, Mungu anaisongesha. Mungu anakupigania. Siku ya leo nimekuja kuambia kwamba hayo maswali ambayo uko nayo, kuna ule anayojibu na ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anajibu ya kila maswali yako. Ako na majibu ya hayo mambo ambayo yanakusumbua.
Asifiwe. Ni wakati tu wa wewe kuamua kumwambia Mungu, niko hapa, Wamidiani wametukalia. Kuna wakati nafikanga tunadhauti matendo ya Mungu, jinsi Gideon alikuwa anasema, wacha nione kama ni wewe. Mpaka najaribu kupima Mungu na ngozi kuiweka kando ikuwe na maji. Unamwambianga Mungu, wacha tu niende nione kama ni wewe. Wakati wa mtembeleo wako umefika. Mungu anatumana malaika kwa sababu yako. Praise God. Mungu anaenda kutumanisha kwa ajili yako. Mambo uliona hayawezekani yatawezekana hii 2026. Hatua ambayo ulikuwa upige 2026 utapiga. Manifesto ambayo uliweka 2026 itaenda. Resolution zako zitasonga 2026. Kwa sababu unaye Mungu wa Gideoni. Unaye Mungu ambaye anatumanisha. Unaye Mungu ambaye anainua. Unaye Mungu ambaye anajibu maswali yako. Bwana Yesu asifiwe. Hautabaki venye umekuwa hii miaka nyingine. Bora tu mtegemee Mungu, umuite Mungu. Fungua tu kinywa chako kumwambia Mungu. Umejua kinywa ambacho kimefunga ni destiny ambayo imefungwa. Wakati unafungua tu kinywa kumtaja Mungu, kumwambia nataka unifanyie hivi, natakufanyia. Ni wakati wa kumtegemea Mungu, kumwambia niko hapa. Licha ya mambo ambayo umepita ndani, licha ya mambo ambayo yamekugonga, licha ya mambo ambayo yamekusukuma, licha umefika kwa ukuta. Sisi tukifika ukuta, hapo ndio Mungu anaanzia. Wana wa Israeli walikuwa wamefika mwisho, hawana suluhisho, wakaona hawawezi. Hapo ndo breakthrough ya Mungu ilikuja. Ukitaka tu kuona Mungu akitenda katika familia yenu, akileta evangelism, akileta great harvest, ni wewe mwenyewe kumtegemea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposimama kwa miguu nikiita praise and worship team, ni wewe mwenyewe unajua jinsi kiatu kimekufinya. Ni wewe mwenyewe umejua 2026 unataka nini. Ni wewe mwenyewe umejua ile ahadi ambayo Mungu hajatenda. Wewe ni wewe umejua yale matendo ya Mungu ambayo hajafanya katika maisha yako. Kuna maswali umejiuliza miaka nenda miaka rudi. Ni wakati wa kumwambia Mungu, mimi nimefika mwisho, nimekuachia, take over. Licha ya Gideoni kujidharau, Mungu alimtumia. Mungu anaweza kutumia wewe ambaye unajidharau. Kila hali huwa na suluhisho, na hiyo suluhisho huwa na mtu ambaye ataleta suluhisho. Anaweza kuwa ni wewe. Ni wewe tu ambaye Mungu amengoja akutendee. Ni wewe ambaye Mungu amengoja siku ya leo uje mahala hapa ukamulilia akakusikia. Unaweza kuwa umelia hii miaka nyingine yote hajasikia, lakini siku ya leo Mungu atatenda. Kuwa tuna imani. Mungu anataka ukuwe tu na imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kumwabudu Mungu, wewe tumulilie Mungu, mwambie huu mwaka usibaki jinsi miaka mingine imekuwa. Yale ambayo ulikuwa unataka Mungu akutendee, mwambie akutendee. Yale ambayo yamekufikisha kwa ukuta, Mwambie Mungu, nitembelee siku ya leo. Yale ambayo yamekuwa hayawezekani kwa macho ya wanadamu yawezekane huu mwaka na yawezekane kuanzia leo, Jumapili ya leo. Karibu praise and worship.
Hallelujah. Judges chapter 6 verse